Kuelekea Kandaga kwenye mkutano wa mwisho, lakini melazimika tusimame hapa ili mgombea mwenza aweze kusalimia. Na misafara hii iko miwili, huyu mgombea mwenza, lakini kuna msafara wa Profesa Lipumba ambao umeelekea Zanzibar, naye atapita hapa siku ya ratiba yake. Tunamuomba mgombea mwenza achukue walau dakika 3 kuwasalimia, aombe kura yake ya mbunge na madiwani, kisha baada ya hapo muweze kuturuhusu. Asante sana.
Haki! Kina mama ngangari! Kina baba je? Asanteni sana waheshimiwa ndugu zanguni, kwanza niwashukuru maafande kwa kutusaidia ulinzi katika ziara yetu. Lakini la pili, kwa sababu muda si rafiki na ziara tunazo nyingi, na nategemea kutakuwa kuna special day ya profesa atakuja kuonana na nyie. Sasa basi, mimi ni mama ambaye nimeambiwa nije nitangulie kuomba kura za Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba. Nimekuja hapa, nimepita hapa, na kwa heshima zote nawaombeni sana mtupatie kura za Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba ili awe rais wa Tanzania. Lakini pia naombea wabunge na madiwani ili waje wawasaidie kupeperusha bendera na pia wasaidie madiwani kupigana katika serikali ya mtaa ili muwe na sauti wa Tanzania wapi pa kwenda kupeleka malalamiko yenu. Wabunge waliokuweko na madiwani wote wanasinzia na kula riba tu, hakuna chengine kinachoendelea. Hali ngumu, hali tete, nyote mnaiona. Vijana mmechoka, ajira hakuna, hela hakuna.
Chama gani? Chama cha wananchi CUF. Mheshimiwa Ibrahim Lipumba, mgombea urais Tanzania. Chama gani? Chama cha wananchi CUF. Mchague Rais Lipumba, kwani yeye ndo mkombozi wetu. Chama gani? Chama cha wananchi CUF. Oh, mheshimiwa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.